Mahakama imemtaka aliyekuwa kamishna katika mkoa wa Nairobi Davis Nathan Chelogoi kufika mbele yake kujibu mashtaka ya kugushi stakabadhi zinazohusiana na kesi ya ununuzi wa ardhi yenye thamani ya shilingi bilioni 1.3 katika eneo la Loresho, kaunti ya Nairobi. Hakimu Dolphina Alego wa mahakama ya Milimani alikataa ombi la upande wa mshtakiwa la kutaka muda zaidi kabla ya kujibu mashtaka yanayomkabili, akisema mahakama itaendelea kusikiliza kesi dhidi ya Chelogoi. Haya yanajiri baada ya waziri wa ardhi Alice Wahome kudaiwa kuzuiliwa kwenye ardhi hiyo yenye utata na watu wanaodaiwa kutumwa na mshtakiwa.
Your Honor, if I give you a picture of how serious this issue is, it's an issue whereby the CS in charge of lands in this country was surrounded by goons. Surrounded by goons. She was in an enclosure. She was held as a captive. I was there as a counsel. I was actually locked outside for 20 minutes. The OCPD, they had to plead with those young men and young boys of around 15 who are under the instructions of the first accused. That is the issue that is at stake. So, Your Honor, let's do this. Let's give the IO an opportunity to make some serious verifications in terms of these particular reports. Let him physically make an effort of visiting where this accused person is. So that now, if we are talking about directions in terms of applications and what have you, this is an issue this court has dealt with. It is just to take us in circles. And it's unfair, Your Honor. It's very, very painful. Let's not be treated to all those theatrics for now. Let us deal with how this particular party who has made serious commitment to never appear in your court. Let's deal with that first.
Waathiriwa wa unyakuzi wa ardhi yenye ukubwa wa ekari 4,000 ndani ya shamba la Mulinge linalopatikana eneo la Mlolongo wana wasiwasi mkubwa baada ya watu wasiojulikana kusemekana kujinyakulia vipande vya ardhi pamoja na ardhi ya kituo cha polisi cha eneo hilo. Waathiriwa sasa wanataka rais pamoja na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kuingilia kati na kuhakikisha wanapata ardhi yao. Ode Francis na taarifa hiyo.
Shamba la Mulinge lenye ukubwa wa ekari 4,000 sasa ni uwanja wa mapambano makali kati ya wamiliki halali na walowezi wasiowamiliki katika shamba linalo.